Inaonekana wazi kabisa pia moja kati ya kitu ambacho Mange hawezi kabisa kukiacha sasa hivi ni swala zima pia la kuendelea kumdiss mwanadada Zari the Boss Lady, kitendo ambacho pia kinaonekana wazi kabisa kwamba Mange bado ameendelea kumfuatilia Zari, na utakumbuka pia hajaanza leo Mange Kimambi kumfuatilia Zari, ameanza muda mrefu sana pia katika swala zima pia la kumfuatilia Zari, yani kumponda hususan pia katika muonekano wake ambao amekuwa akionekana, na hajaanza leo, ameanza muda mrefu sana ambapo amekuwa akimwataki sana Zari kutokana pia na jinsi ambavyo Zari anaonekana kuanzia kwenye mapenzi yake na mahusiano yake yote ambayo Zari amekuwa akiwa nayo. Mara nyingi sana pia Mange amekuwa hajawahi kumwacha Zari salama kabisa pia na kuamua kumponda sana. Juzi kati hapa tumeona Zari alipokuwa ametua pale Uganda, alipoenda pia kwa ajili ya All White Party aliyokuwa amefanya. Sasa akawa anazungumza na waandishi wa habari, na alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari, of course kuna clip zake ambazo zilitembea ambazo zilikuwa zinamuonyesha Zari akiwa hana makeup, so kuna sura fulani hivi pia ya kiutu uzima ama sura ya kizee ikawa pia imekuja tofauti na vile ambavyo huwa anapiga picha na kuposti kupitia Snapchat. Sasa ile ni moja kati ya jambo ambalo lilikuja likamuibua mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, akaja pia akaliposti, licha ya kwamba Zari na yeye pia akaja akalijibia lile kwamba akasema yeye Mange ndiye ambaye ameedit zile video na yeye hayupo kwenye muonekano ule. Sasa kuna picha mpya ambazo zimeonekana kwa sasa hivi ambapo pia zimekuja kumuibua tena dada wa taifa Mange Kimambi, ambapo baada ya kumuibua Mange Kimambi imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo pia ameliongea na amemponda vibaya mno mwanadada Zari. Yani amemponda sana kutokana pia na muonekano wake jinsi ulivyo. Kuna ki crop top ambacho alikuwa amekivaa kinamuonesha pia sehemu ya tumbo lake. Zari akaichukua ile picha na kwenda akaandika nyie kitovu sasa kama jicho la mchina, alafu akaweka na emoji ya kulia, alafu akaandika na hiyo fake love ndo nimelia hadi kwikwi, yani ni zile grade ya mwisho kabisa. Umeona eh? Ndio kitu ambacho pia amekiandika na kitu ambacho pia Mange amekiandika na kumponda mwanadada Zari na kusema kwamba kitovu chake kinaonekana pia kama jicho la mchina, yani jicho la mchina jinsi ambavyo linaonekana ndivyo ambavyo pia kitovu cha Zari kilivyo na ndivyo ambavyo pia kinaonekana. So ameendelea kumkamia na ameendelea kumwandama Zari, ambapo pia time hapa ameamua kuposti picha hiyo hapo ambayo inamuonesha Zari eneo lake ambalo pia yeye anaonekana, na ni moja kati ya jambo ambalo kimsingi kabisa pia limeonekana kuweza kuibua utata na mwanadada Zari ambaye pia ameendelea kuhemewa na Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi sasa time hii hapa amefikia hatua hiyo hapo ya kwenda kumtania hivyo mwanadada Mange Kimambi, ambapo pia amemponda na imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimsingi kabisa ni kitu ambacho yeye hajawahi acha kukifanya Mange Kimambi. Na unaweza ukajiuliza kwamba kuna ugomvi gani ambao wamewahi kuwa nao. Kuna kipindi pia Zari na yeye amewahi kumjibu, na kama ambavyo unaelewa Zari na yeye ni moja kati ya watu ama watu ambao pia nao hawajawahi kukubaliki kukaa kimya. Swala la kukaa kimya kwake naye ni zito kimtindo, kwa sababu pia asha kuzungumza kipindi cha nyuma kwamba yeye ndiye ambaye anamfanya pia Mange anaishi, kwa sababu Mange asipomuongelea basi na yeye anashindwa kabisa kutrendi. Kwa hiyo wacha aendelee kutrendi kwa kumuongelea ili pia aendelee kupata maokoto, na kama ambavyo unaelewa Mange Kimambi ana app ambayo anawataka watu kwenda kufuatilia kule hiyo app, na hiyo app kisha watu wakifuatilia kule kuna maokoto ambayo pia yeye anaingia kwake. Kwa hiyo kuna kipindi Zari alikubaliana na yote na akasema kwamba aendelee kumponda ili pia aweze pia kupata kile ambacho pia alikuwa anatamani kukipata. Kwa hiyo bila yeye kufanya chochote ama bila kumfuatilia, familia yake haiwezi kuishi kabisa. Shafahamwe. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea. Je, atakuja kujibu Zari the Boss Lady kutokana na hicho ambacho pia Mange amekizungumza ama vipi? Lakini pia hata wananzengo pia nao wameweza kupitapita kwenye baadhi ya comments ambazo pia zipo na watu wameongelea vitu vya tofauti kutokana pia na hicho ambacho amekizungumza Mange Kimambi.
ambapo Mange bana amezungumzia hayo na watu pia nao wameweza kushusha kwa mtazamo wao kile ambacho wanakiona. Kwa mfano kama huyu anaitwa Lady Mas ameandika, huyu ni yeye alikuwa mzuri amejiharibu, but why she got botched haswa. Umeona eh? Yani kwamba amejiharibu yeye mwenyewe. Lakini pia kuna huyu mwingine amesema kuna Zari wengi sana, inategemea tu we unataka Zari yupi. Yani kwa maana kwamba Zari ana uwezo wa kujibadilisha muda wowote na anaweza kuwa wa tofauti muda wowote. Lakini pia kuna huyu anaitwa Official Husna ameandika, kuzeeka sio ukilema bwana, we hata sisi tutazeeka, maana hata bibi alikuwa kijana, ila kwa Zari imekuwa ghafla bin vu. Ndio kitu ambacho pia amekiandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Tumaini ameandika, au Mange unamuedit, mbona amezeeka ghafla sana hivyo? Na kama ambavyo pia ye mwenyewe amewahi kuzungumza Zari kwamba Mange huenda anamuedit. Lakini kuna mwingine huyu hapa pia ameandika mbona watu wanasema ukimuona live ni mrembo sana tofauti na kwenye picha. Ni nakataa kabisa hii picha, hata wewe kuna picha unaweza kupiga zikatoka vibaya. Yeye ndio kitu ambacho pia amekizungumza. Lakini pia Carol Mora ameandika, this is an edited photo and even Mange knows, but since she hates her she can post anything to say mean things about her. I wish she said the truth about Zari, but she's lying about Zari. A lot. We can't dispute that she's rich, beautiful and independent. Argue about anything about Zari, but not those three things. Umeona ni kwamba vile pia na yeye anajaribu kusema kwamba Mange anamchukia tu Zari, lakini pia kimsingi ni kwamba Zari ni mdada ambaye ni mzuri kabisa. Sasa yeye anasema kwamba Mange anamchukia na anachokifanya ni kwenda pia kumwedit sana. Hivyo ndivyo ambavyo pia yeye anakizungumza. Lakini pia kuna huyu anajiita Meno Yangu ameandika, du, na mwaka mpya ndo kesho kutwa, kweli umri unakimbia aisee, umri unakimbia, yani Zari naye anasubiria mwaka mpya hivyo. Sasa wengine wanabisha na wengine wanasema kwamba hizi ni editing ambazo zinafanyika, na hata Zari mwenyewe amewahi kuzungumza kwamba Mange ndiye ambaye alimuedit kwenye zile picha alizoonekana kwenye zile video clip za mwanzoni kabisa alipokuwa anazungumza pale Kigali. Sasa kitu ambacho pia kinaonekana hapo ni wazi kwamba Mange anamuedit Zari, lakini Mange na Zari hawajawahi kuwa na maelewano mazuri hata siku moja. By the way, asante kwa timu yako wewe ambaye umechukua nafasi ya kuitazama Marjo Media hii hapa ambayo pia inakujia hapa hapa. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada.